Kishki TV, nuru ya dini yako.
Shekhe, kuna swali jingine ili ambalo limeulizwa sana pia, naomba niliulize hili. Linatoka kwa ndugu yetu Gharibu Muhammad wa hapa hapa Temeke. Yeye anauliza hukumu ya mwanaume kufanyiwa scrub saluni usoni na mwanamke, je, inaharibu funga?
Alhamdulillah. Kwanza kabla Sheikh Yahya tuingie mambo kuharibu funga, haifai kidini yetu mwanaume amguse mwanamke yote ambaye ni ajnabi kwake.
Ndio.
Ajnabi maana yake sio dadake, baba mmoja mama mmoja, dada baba moja, dada mama moja, au mwanamke ambaye amemzaa kakake, au yani sio karibu kwake.
Ndio.
Mwanamke yote anaweza kumwoa huyu, anatakiwa asisalimie, hata kufanya scrub, hata kumsalimia ni haram. Amethibiti kwa hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mmoja wenu, atoa mfano, apigwe sindano kwa kichwa kwa nguvu, amagike damu yake, bora asiweke mkono wake ndani ya mkono mwanamke ambaye ni ajnabi kwake.
Ndio.
Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu, mwalimu wetu, wakati anachukua bai'a, bai'a si unajua bai'a ni wanaume wanampa mkono, wanakubali yeye ni kiongozi wao.
Ndio.
Wakati wanachukua bai'a, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsalimia wanaume, kina mama hajamsalimia.
Ndio.
Kamchagua Hind mke wa Abu Sufyan aende kumsalimia niaba.
Ndio.
Aisha radhiallahu anha anasema sijaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake imemgusa mkono wa mwanamke ambaye ajnabi. Sasa kugusa gusa wewe mwanamke kwa Muislamu ni haifai kabisa katika dini yetu. Hiyo kwanza. Ya pili, Ramadhani nje ya Ramadhani ni haramu hii kitu.
Ndio.
Acha mambo somo kwanza, ni haramu kabisa hii, haifai Ramadhani wala nje ya Ramadhani. Kitu ambayo mimi Sheikh Yahya nahuzunika sana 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 tena kwa kitu ambayo Waislamu wengi wanafanya, Waislamu ila marahima rabbi. Jana ameuliza katika msikiti wa Nurul Yaqini Jumaa, mtu anauliza amekaa na mwanamke bila kufunga ndoa, je, vipi anaweza kutangaza fitari?
Ndio.
Kwanza kukaa mwanamke kimada bila kufunga ndoa. Hata jana Busata Mtoro ameulizwa vile vile, Ridhi Imani ameulizwa zaidi ya mara siku ngapi? Jamani, ni aibu kabisa hii kitu,
Na jana Shekhe Fadhakiri pia kwenye kipindi cha usiku mwanafunzi wako Bashir Dule ameulizwa pia.
wallahi ni aibu Sheikh, ni aibu Sheikh, ni hii aibu, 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 aibu. Ni fadheha hii duniani na fadheha kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mungu siku kama atakufadhihisha mbele ya watu, mbele ya umati watu, kuanzia Sayyidina Adam mpaka mtu mwisho duniani atakufa. Ni fadhiha. Wewe Muislamu unafunga, unasali, unaamini Mungu, unakaa mwanamke bila kufunga ndoa kimada ndio nini? Kufunga ndoa ndio nini? Nini kwa watu wake, lipa mahali, kaa naye mbali, mtubu kwa Mungu kwanza. Unafanya maasi zinaa, alafu unauliza mimi ni somo ni abika iftari. Hii sio hii dini hii madaisha Yahya, sio mtu mpaka aende kusoma.
Ndio.
Hii inajulikana kabisa nini haram, ni zinaa, hii ni uchafu kabisa. Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu mtu anauliza hana aibu. Hii ni aibu. Waislamu mmefadhihisha sisi mpaka tunasikia vibaya. Sasa kufanya mwanamke skrabu nje ya Ramadhani na Ramadhani, kuwagusa hata kumsalimia mwanamke ambayo ajnabi kwako ni haram, ni marufuku, sheria imekataza. Si yoyote anena sharia kinyume wa sheria ya Allah, yeye ajiandae kabla hajatubu, anaweza kuvumilia adhabu ya Mungu. Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii mwezi wa Ramadhani mwisho mwisho si hivi, hii siku tukufu, mtu yote amekaa na mke wake kwa kimada bila kufunga ndoa, unayo fursa kabla huja kukuta mauti. Maana hujui utakufa lini. Tukupa nasaha ni hii siku tukufu hii mwisho wa 10 ya mwisho wa Ramadhani, si bado siku ngapi, 7 8. Mjitahidi rudi kwa Allah, omba msamaha. Huyu mwanamke kaa naye mbali, na wewe mwanamke kaa naye mwanaume mbali. Fanyeni tauba, mlieni Allah Subhanahu katika sujudu, katika qiyamu leili. Mungu, tumekuasi siku nyingi, leo tumerudi kwako, tuko mlango wako, utupokee sisi, Utufukuze sisi katika mlango wako, tuhurumie sisi tumekosea. Omba Mungu msamaha, mlie kwake. Baada ya hapo mwanamke anakaa mbali na wewe mwezi mmoja mpaka tatu, mpaka apate haidhi tatu. Hapa mpeleka bosa kwa watu wake, mwoa naye kwa halali. Namwambia wazee, watu kama hii kama anakuja usimwekee hela nyingi sana, chukua hela kidogo mahari tu, aje kukaa naye kwa halali, usiwekeni mambo ngumu. Lakini kukaa mwanamke Muislamu atamka shahada la ilaha illa rasulullah, naamini Mtume Muhammad mtume wa mwisho, sio anakaa na mwanamume bila nikahi. Hii sio Muislamu. Muislamu sio kitambulisho. Muislamu sio jina. Muislamu ni vitendo, atakiwa kila mtu afate, atakuwa Muislamu. Sasa Uislamu sio cheti ya kuzaliwa. Uislamu ni vitendo. Watu hawa waogope Mungu. Na watu wote wanafanya maasi, wanafanya riba wote, ni hii fursa kumrudi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Watu wote wanafanya uchawi, hii fursa kurudi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Watu wote wanafanya dhambi, hii fursa. Lakini mimi natoa nasaha watu Waislamu wanakaa na kina mama au kina mama wanakaa na wanaume Waislamu bila funga ndoa, mgobe Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni aibu kabisa hii kitu, ni bado toba yao Mungu atakubali maadamu wako uko hai. Wa illa kama atamkuta mauti katika hali hii, wallahi hawezi kuvumilia adhabu ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni adhabu kali na itaendelea milele. Hii nasaha wangu na kuhurumieni sana, ogopeni Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam.